Hiyo mambo vipi? Hii ni Singeli Icon TV. Na leo ndani ya Singeli Kijiwe tuko maeneo ya Mwananyamala Vegas. Vegas ni Mwananyamala, unaweza kuipata karibia na Makumbusho huku unaenda Makumbusho huku Victoria. Tuko hapa maeneo ya Mwananyamala, tumekuja kumtembelea meneja mmoja au hosti mmoja wa show nyingi za muziki wa Singeli anaitwa meneja Sura Mbaya. Kama unavyojua leo tutapata maneno kibao. Kwanza huyu jamaa ni mwanzilishi wa maneno mengi ambayo wasanii wa Singeli wanayatumia. Tutapata kujua background yake, historia yake na tukio lipi ambalo watu walisahau ndani ya muziki wa Singeli. Kwa hiyo hapa tupo maskani kwake hapa kama unavyoona, hii hapa maeneo ya Vegas uwanja. Vipi wanangu?
Hapa ni samaki hapo na kwanza ile iji hapo haiji hapo, umeona hapo haiji.
Kama kawaida. Chewa kabisa. Mwanangu tumefika maskani hapa tuko na meneja Sura Mbaya. Vipi meneja Sura Mbaya?
Ah, baba samaki. Uhakika mwanao vipi uhakika?
Samaki mwanao. Kama nilivyokuambia huyu bwana ni fundi wa kucheza na maneno kwanza.
Ah, ngoja bwana, mambo gani sasa unakuja tu uniambie unaona.
Umeona ni fundi wa kucheza na maneno. Tulia meneja Sura Mbaya leo bwana tunajuana.
Na eh.
Leo sawa, nimekuja Vegas kuja kutiatia dawa hapo nini.
Mpira kesho sio leo.
Yaani nimekuja kutembelea kwanza na kipindi changu kinaitwa Singeli Kijiwe, nimekuja kutembelea maskani pale kuna dada anacheza karata, umeona?
Yeah.
Hapa meneja Sura Mbaya naona alikuwa nyumbani kabisa yani, umeona?
Ah, hapa nyumbani kabisa. Uwanja tena hapa kesho ushindi kwanza lazima, kwa sababu sisi ndio nyumbani kwetu.
Kesho ushindi lazima hapo, ushaona?
Yeah.
Sasa mimi bwana kipindi changu Singeli Kijiwe huwa tunafanya kama reality.
Mm. Ndio.
Kwanza licha ya hivyo tungependa kujua yani meneja Sura Mbaya ni meneja au MC? Wengine wanachanganya, wengine ukisikia MC wanajua MC ni msanii.
Ndio,
Umeona kuna mara washaniambia kwamba kuna watu wanasema Sholo Mwamba yule MC yule, unaona anashindwa kufanua, anashindwa kutofautisha kati ya MC, yani MC wa vipi?
Ndio. Eh.
Labda ungetufafanulia hapo kwanza. Sura Mbaya MC imekaa vipi yani ni MC vipi?
Ah. Ah, kwangu mimi ya kwanza nilivyokaa mimi nilikuwa yani MC lakini msanii mtangazaji, yani kwa watu wa birthday, kitchen party, harusi, watu wamefiwa mpande wa Kristo, nimeenda kama kumaliza, mashow yamezidiwa, so ambao unakuja ambao unamaliza haya mdau waandazi jiandaeni, msafara msafara, nilikuwa namaliza. Kwa hiyo nika msanii wa mashuhuri, sawa bana. Ila kwa kuwa mimi kwa siku naongea maongezi ya mwaka, nilikuwa kwa nini sijiongeze sasa maongezi nikanagawa.
Maongezo kwa wanagawa.
Ehe. Kwa hiyo nikaja kwenye presenter nipo, kwenye meneja nipo, promoter nipo. Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye promoter pia nahitaji tena pia pay. Sawa bwana. Nikija kwenye presenter nahitaji pay. Sio umeelewa? Yaani nikiwa napanda sasa jukwani natangaza show kuanzia show ya mwanzo hadi mwisho. Kama nitapanda saa 2 mpaka saa 12 show imeisha. Kwa jukwani niko mimi napandisha na shusha na show hii na show hii hivyo. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi siimbi tu, yaani kuimba ndo siimbi.
Ndio.
Ila meneja ni sahihi.
Ndio.
Meneja ambao mimi meneja yangu mimi upo kwa wasanii, upo kwa unahitaji ngoma, unahitaji tarumbeta, unahitaji wadada wa kucheza, unahitaji ni kitu ambacho kinahusiana tu na burudani hivi, hiyo yote unaipata.
Kwa hiyo hapo samaki. Kwanza ile neno samaki lina maana gani ile?
Yeah.
Yaani watu ujue fundi wa kucheza sana maneno.
Ah.
Ili tuanze na ile neno samaki kwanza.
Ah, okay, ndio. Na umenuna.
Sio mwanao samaki.
Kwani jua kwa matokeo wapi? Pwani au?
Pwani mimi natokea pwani.
Ah, samaki, maana samaki maana yake ni sawa. Yaani ni sawa. Unajua mimi kuna vitu nimevipinga vile.
Sawa, yaani samaki.
Unajua ile mtu anakwambia, "Oa, ngoja niende hivi mara moja." Mimi siwezi kusema vile. Lazima niseme, "Oa, ngoja mara nne niende hivi."
Polini.
Mimi hapa, ngoja niende hivi mara nne. Mtu akisema unaenda wapi? Siwezi kumwambia hivi au kati hivi, ah, ndio wewe unaenda wapi hapo lini hivi?
Polini.
Kwa sababu nachogopa mimi nikikwambia maswala naenda hii, naenda labda ninakwambia bana naenda makumbusho. Utaniuliza unaenda kufanya nini? Yatakuwa maswali mengi.
Makumbusho yanaenda kufanya nini? Maswali yatakuwa mengi.
Unaenda wapi polini? Kwa utabaki huko. Hata maswali yanabaki kwako wewe moyoni mwako.
Polini wapi?
Umeisha, yani unakuwa umemaliza.
Haya. Hapa bwana kuna kitu ambacho ningependa nijue kwenye swala la umeneja, wasanii wangapi ambao kidogo walikuwa labda, unajua kwenye Singeli kuna na meneja support ambaye msanii yuko naye sana Bennett kwenye show au nini, ni wasanii ambao unaweza ukatutajia wawili watatu ambao uliwahi kufanya nao labda kama issue ya umeneja, manager support ambao unaweza ukatutajia.
Mimi meneja nimepitia kwa wasanii wengi sana, yani sana.
Sana.
Hapo sio jana wala sio juzi.
Ndio.
Ila kuna wapo ambao mimi wengine wamejaliza Mahmoud Swambala nenda kaa na msanii hivi hivi.
Ndio.
Mimi kwanza asili yangu yani nilivyo mimi, kabla kunijua watu meneja. Kwanza kuja kutafuta mimi ndio jina meneja wameniita kwa nikabidhi. Mimi siwezi kusema mimi meneja.
Ndio.
Mimi ni Sura Mbaya wa samaki, mwanao hakika polini baba, yani hivyo tunajua.
Za samaki mwanao uhakika.
Ila ilikuja kutokana na nilikuwa nashaka na virus.
Ndio virus mdudu.
Kwanza virus mdudu. Mimi nimekaa naye yule jicho moja, nimekaa naye mwanangu.
Darasi mpaka ikawa inatumia alo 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 alo.
Hiyo story nilisikia hiyo.
Sikia? Ana uzuri sio mchoyo wa fadhila au sio hakutaka kuita.
Ni yeye mwenyewe ndo aloniambia kwamba
Alafu na yeye mwenyewe pia ati mara kwanza kabisa inaanza kipindi cha yani FM nini kile.
Genge.
Sio ile, sio genge. Kipindi cha nyuma kipo kicheko na kicheko yupo nini ile.
Ndio hicho hicho, ndio hicho cha Singeli ya, ilikuwa hivyo hivyo, ndio hicho kipindi cha Singeli.
Ndio genge ile? Ile kwa genge? Basi genge ndio.
Ndio.
Ah, sio kwa basi genge. Wao waliitwa pale pia Vairasi mara ya kwanza naingia nakwambia bana alo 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 alo. Sasa ile alo alo alo, lakini sema alo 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 lazima ufanye hivi.
Lazima ufanye hivi yani.
Kitu ila hii kauli lazima pia ni hivyo.
Ah, alo, hiyo noma hiyo sasa.
Ya, kwenye interview yake na akasema bana hii kauli kusema msemo wa kusema bana wewe mimi kanga mbili kwa nionje.
Ukisikia alo alo alo. Alo alo.
Mbili tu nionje. Maskani kwangu lazima ziwe zinapita hivi.
Lazima zinapita sana.
Huku kwetu basi
Bwana, hiyo katika usiojua chukua ile kauli ambayo Virus Mdudu alikuwa anaitumia inaitwa, anasema hivi alo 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 alo, ile ilikuwa ni ya mwanao hapa. Mzee wa samaki yani porini.
Na ile pia nilimdesi mwanangu kwanza kanaye. Mwanangu naimba. Sema mimi Virus naweza kumpenda. Wanaenda kwa Manyara pale.
Manyara, ukumbi wa Manyara.
Pale. Pale tukiingia, tunaona tunatoka huko Kinondoni huko. Ndio tunakumbusha Manyamala wote. Kwa Kishimane, hatuna habari, watata mobu, wale watu kule staff nani wa watu wa jahazi kule. Watoto hapa hapa Msisili hapa. Tukaenda tunaenda kwenye Manyara kwenye show. Tukifika pale tunakaa nyuma ya speaker. Sisi msanii tulikuwa nampenda Virus, kitu kingine kulikuwa kuna bifu la Ng'ambu Manifongo, Ng'ambu Dogoniga. Kuna bifu.
Ilikuwa noma hiyo.
Na kuna bifu, yani mabifu yao iko poli wa kule na jiwa huko anashindana na wasanii na msanii anashindana. Sawa bwana. Sisi wanampenda Virus, nyimbo yake moja ile wamekanyaga moto moto unaokuta.
Moto, moto.
Kwa hizi kwa furaha yetu, kwa tulikuwa tunampenda, ndio mimi nampenda sana, tuna ile nyimbo pia. Nikamchukua mwanangu ambaye tutahamia Mwananyamala. Nikaa naye huko, nimeishi naye mwanangu hivyo. Nikamwambia mwanangu sasa sikiliza. Vitongoji vyote mimi na alo alo ni ya kwangu. Wewe mwanangu, ukipanda jukwani nakupa show za huku.
Ndio.
Kila upanda kwenye show pia alo alo inakuwa kwako unainuka na kijiji.
Inakuwa kwako, nainuka na kijiji.
Kwa akishika paka tu akiingia sasa alo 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 alo.
Alo alo alo.
Akianza tu wanaisikia wao kwa raia.
Ngoja sasa kabla hujaendelea nikuulize swali. Alo alo so kwa mwanao mganga kwamba ni mganga alisema bwana hii alo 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 ndo.
Ah, ile samaki mimi kila mwaka lazima niwe na msemo mpya. Kila mwaka yani kila ninapoishi kila mwaka lazima niwe na msemo mpya.
Ndio, ndio. Mwanao.
Mwanao. Kuna nyingine tu huwezi kusema kwenye interview lakini zipo nao pia Uswahilini zinasemeka.
Ndio.
Nasema mimi hadi watoto wadogo kabisa lazima pia alo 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 chupi yani hiyo lazima.
Hiyo nishaiona.
So kama labda nakuficha. Kwa mimi kila mwaka lazima nibadilike na misemo.
Ndio.
Siimbi fanyeje? Hiyo unaimba hapa pia unaweza ukasubiri kwa star wangu.
Ah, wewe star sana. Wewe mwanangu star kwanza huyu jamaa kama nilivyokuambia ni fundi wa kucheza na maneno.
Kweli ni huo.
Yaani anatoa maneno hapa hapa unaweza kusikia mwanao naenda porini. Mimi mwenyewe nikitoka hapa naenda porini, yani samaki yani. Au sio?
Yeah.
Samaki nyuma kama director Mdazili. Tia ndala ukisikia umeona mwanangu nitakutilia ndala nyingine. Yaani hapo kuna maneno mpaka mwenyewe unakimbia. Sasa swali langu jingine bwana, nataka nikuulize ukaribu wako na msanii mczo&msaka daily upo vipi yani?
Ah. Mimi kwanza nikwambia mimi kwanza napenda kwanza kitu anachofanya mtu au mimi napenda kazi. Mimi napenda kwanza media, napenda burudani, napenda kila kitu yani nilichokiona ambacho kinafanya kwenye kuburudisha.
Ndio.
Huyu unaimba kwaya, mimi nitakusupport, huyu unaimba hiki, mimi nitakusupport. Kwa hiyo mimi kabla ya kujuana na Msaka, mimi sisi Bifungo najua naitwa kitambo miaka hiyo yani hivyo yani.
Ndio.
Yani msizo hajulikani kwenye game lakini anaimba.
Anaimba yeye.
Sio unaelewa mwanangu? Hapa ni tamba, hapo ni Dogoniga. Sawa bwana.
Ndio.
Lakini Msizo pia anaimba. Unaelewa?
Ndio.
Sisi tuko niko naye mwanangu. Kima kitoka zangu hivi ningeenda naenda da, naenda zangu Chamazi kwa mimi napenda sana kwenda Chamazi. Naenda ningeenda Chamazi kwa Chamazi kwa kabla sijaenda lazima nipite nani kwa ule mamblati nikutane na kina Msizo pale nikae pale kidogo nitaenda Mblati na nio Chamazi ningeenda kina Msizo nakaa pale kina Matomkido kina nani na napiga story pale hivyo. Kwa Bigi toa kitambo hicho. Bigi dogo mimi niko naye na mwanangu yani fresh.
Tangu kitambo hicho dogo. Na mpaka sasa hivi yani.
Mpaka sasa hivi mwanangu. Kwa hiyo Bigi akawa mazingira yangu na mimi na mazingira yangu pia.
Mambo yanaendelea, unajua sometimes mnakopo hapo, mna mwingine ndio mnakopo, unakuwa maisha haya.
Ndio.
Unakuwa na base labda kwa hili utasafiri hivyo, mimi mwenyewe pia nishasafiri sana. Sasa kipindi hapo bigi mdogo mimi nilikuwa nasafiri pia. Nasafiri na Samia na nikaja polini, mambo ya uwanjani unakwama, unarudi hapa.
Unarudi hapa.
Hivyo maisha yanaendelea, lakini mtu akujua bado uko bongo hivyo. Unaenda Msaka Daily mimi mwanangu.
Ndio.
Msaka Daily before namjua au namuona kwenye nyimbo yeye na Bigi MC.
Ndio. Yeye na MC Au ndo Msaka Daily.
Mwanzo namuona Msaka Daily. Anaimba nyimbo ya unanijua, unanisikia ile pale. Umeona Msaka akaimba vizuri ile nyimbo, amepishana mafaili vizuri, mashairi vizuri. Yeye na Bigi yani walikuwa wanapokeana ile nyimbo. Wanasikiza vizuri.
Ndio.
Sasa kuna okay. Before ya hapo mimi nimejua bana kuna naiongoza. Msaka kawa anakuja pale. Anakuja baba anaimba kwa mwanangu. Mwanangu hapa unaona hapa utakuwa unaimba na na kupalasa utakuwa unaimba na mazingira madushi pia unapata.
Utakuwa unaimba
Kwa hiyo mazingira madushi unapata kuna mwanangu bwana nikushikilie.
Shikilie.
Utaimba hivi. Kwa Msaka anaimba, Madushi anamzingatia, ba mimi ndio baba naiongoza, mimi ndio meneja, mimi ndio kila kitu kwenye baa. Ndio. Sikuwa bosi mkubwa. Kwa mwanangu nikashindana siku pale anakuja ananipigia show. Kwa show akipiga pale pale kuna mabosi wanakuja wengine ambao mimi siwajui lakini kama wateja. Kwa hiyo napenda kila watu kifanya ile Msaka. Kwa mwingine pia naye pia anachukua namba yake, kiona kazi anampigia. Unaelewa? Kwa mimi Msaka bado niko naye,
Shakuelewa. Na MC pia bado upo naye.
MC niko naye.
Yaani bado tupo sana.
Yaani niko nao sana, yani mpaka kila mtu anapata mafanikio.
Kila mtu anapata mafanikio
Yaani Msaka anapata mafanikio, mimi niko nyuma yake. Bigi anapata mafanikio, mimi niko nyuma
yake. Basi katika kitu ambacho tumejifunza, mimi hapa nakupa funzo. Wewe mtazamaji ambaye unatazama utaniambia kitu umejifunza. Mimi kitu ambacho nimejifunza kwamba yani kukaa na MC sura mbaya, yani ni ushindi wewe mwenyewe. Yeye mwenyewe yani yuko safi. Hapo tunatia neno gani hapo kwenye safi?
Samaki, samaki.
Samaki, umeona yani samaki tu, yani ushindi wewe mwenyewe, lakini mwenyewe yuko safi, yani kwamba yani tunaishi maisha ya kiroho safi, Tandale, Mwananyamala, si vipi tunaishi kwa sababu kutoka vairasi mdudu ni mwenyewe ndo alinipa hiyo story kwamba ile kauli ya walo anaitumia ni ya huyu bwana hapa, umeona MC Zo, Msaka Daily wote anaishi nao, maisha yanaenda kama kawaida. Sasa kitu ambacho kingine ningependa nikuulize ni kitu gani ambacho tukio au kitu gani ambacho hutakuja kukisahau kwenye hii tasnia ya muziki wa Singeli, ambayo tukio labda hutokaa ulisahau, yani kwamba da likikaa lile tukio labda la kufurahisha au la kusikitisha, lolote ile ambayo kwamba yani ili tukio hili siwezi kulisahau, ili muhimu.
Yeah. Yaani tukio ni hapo siasa sijakuelewa, ni tukio la mtu au kwenye swala la muziki wa Singeli?
Tukio yani ambalo kwenye muziki wa Singeli ambalo yani la kwako wewe, ambalo yani kwamba huenda labda ulikuwa labda upo sehemu na wewe mwenyewe tukio lilitokea wakati wewe mwenyewe pia ukiwepo.
Tupo kwenye muziki.
Yani upo kwenye muziki, kwenye show au yani kwenye maisha ya muziki wa Singeli nazungumzia.
Show za Singeli. Muziki wa Singeli. Unajua mimi hiyo kwanza mimi ninayo, yani hata tujiandalie show wapi, mimi nikiwepo. Mimi kwanza najua tu muziki wa Singeli utaimba, utasikiliza tu, afu na wasanii wengine pia wakiingia, wakiimba, jua lazima noma liwepo. Kwa hiyo mimi la kwanza kabisa, mimi la kwanza ugomvi si ukimbii.
Ndio, hiyo naijua, hiyo nakujua kabisa.
Kwa kama ugomvi si ukimbii, mimi nilokuja naye akisha iko salama, mimi hapa binafsi. Kwa hata itokee fujo vipi, yani kama nimekuja mimi watu watano nimekuja naye mimi kwenye show, najua watu watano hao wako vipi. Ndio maana kama wananifuatilia sana. Akiwa msanii naenda naye sehemu ya show, akishuka tu mimi ni naye paka kwenye gari.
Paka kwenye gari.
Akichama chake kwenye gari, kama yeye sema kupita ni kutafuta ya wauni mpaka nifike kwenye gari na mpaka nifike kwenye gari. Nikiti namfikishia kwenye gari, kabla sijatoka namwambia DJ usitoke hapo. Kwa sababu DJ anakuwa na mashine.
Anakuwa na laptop.
Kwa hiyo nishamuingiza msanii kwenye gari na loki, namwacha msanii mwenyewe kwenye gari, na mchukua DJ, naondoka naye mwenyewe namuingiza kwenye gari, mimi naondoka.
Kwa hiyo kwa namna hiyo yani hujawahi kupigwa tukio hapa katikati.
Tukio tushai kupigwa, labda tuliibiwa simu.
Yaani tukio ambalo yani kwamba tusipate tu.
Na matukio sio ya sawa kwa yapo mawili. Kuna langu mimi mwenyewe, alafu kuna la Bigi. Tunaenda kupiga show.
Tupe la Big MC hizo, tupe la MC.
Ndio hilo la MC hizo. Na MC hizo tumeenda kupiga show hapa wapi hapa? Hapa karibia na Mwembe Yanga hapa Tandika hii.
Mwembe Yanga, Tandika hii.
Kuna baba mmoja anasema kwa jina Bigi ni hifadhi.
Hifadhi ya.
Yeah. Pale mmoja alibahatika muda ambaye episode anaitwa akashashika mic, anaenda kwenda kupanda.
Anapanda, anataka kupanda.
Simu ile. Wewe shikie, hajaangalia nyuma na kati simu na kunagiana.
Hajaangalia simu na mkononi.
Yaani kabla wewe ukawa unaitwa pale pale simu labda wallet. Unajua kuna mashabiki, usije mtu shabiki wako. Huwezi kupendwa na wote.
Mwingine akupendi yani.
Kuna mwingine pia anaweza kupenda kidogo na yeye kuniongea mimi nitaunga humu humu mfukoni kwake. Unajua. Kwa hiyo unapokuja sana mwingine anakuja kukubeba ile. Oa kesho mapema. Baba, kesho.
Mwanao.
Unaelewa bwana? Kwa mwingine anapokuja kubeba ile. Kubeba na dosho kabisa.
Anakubeba na kusachi.
Wewe pale katika kutokana na mzuka, pale wewe kuweka hisia mbona kuibiwa na Akatoa simu bwana, wewe shika.
Kwa hiyo Bigi akatoa simu. Shika.
Watu wake kwa tushainuka wote, wakisha kuambia kutatua njia, simu watu wamepokea.
Watu wamepokea tu simu.
Yeah. Hiyo tukio la kwanza masiwezi kulisahau. Na mdodo niko timamu tena. Isije katokea na sisi tukapoteza simu, sababu bia ikipoteza simu inakuwa namba nyingi za kazi ziko mule.
Ziko mule ndio.
Umeelewa mwanangu? Sababu mtu mwingine anajua bosi anakupigia simu bwana na kazi na yeye kukuuliza wewe nani? Mimi kila siku nakupigia leo unauliza mimi nani, mtu akataa.
Anakata.
Salama tia. Tukio langu mimi sasa limetokea kwenye show. Mbagala.
Mbagala hiyo.
Na kwanza Mbagala nawapenda na nawakubali.
Ndio.
Na tumekubaliana kwa kifupi. Walimmiss Bigi. Sema pia sema hiyo baa kiasi kwa sababu bwana sisi atakuja mtu atakuja akaani uongo kiasi kwa uongo.
Kila siku aje.
Hiyo show tulienda walirusha, kuna mimi hapa majina sitaji bwana.
Usitaje majina.
Kuna kikundi fulani hivi.
Ndio.
Wakatupeleka Mbagala kwenda kufanya show. Kwenda kufanya ile show ile ndio watu mara kwa kwanza wanamuona sisi tukaja kwenye ile baa na kwa Misi Chamazi. Ingia kwenye ile baa tunapiga show, piga show, piga show, piga show, piga show, piga show, piga show. Kama je tuenda na wawili. Kaanza Duke akapata Chidi. Fresh Digi akaachia maiki kwenye kutoka, watu wa Mbagala wale masela mavi hawataki Digi ashuke.
Ashuke aendelee kuimba.
Ya. Ndio maana unapoona Bigi, unamwona MC Toba anapoimba mimi nakuwa nakaa nyuma hivi. Kwa sababu ya wauni. Wale mimi wauni najua kuishi nao.
Wewe unaishi nao.
Yani wale mimi naishi nao basi hata kugombana. Mimi nikiambia kauli na mimi pia naweza kuelewa kwa sababu muuni la kwanza tuzingatia kauli kwa muuni. Yaani wewe muuni. Ila mbele ya wauni wewe sio muuni.
Ushaona chukua hiyo wewe muuni, yani mbele ya wauni wewe sio muuni.
Mimi muuni namba namba si hivi si hivi si hivi si hivi.
Hamna hiyo.
Lakini kwenye wauni wewe sio muuni, pale unatulia. Unaenda kwenye movie. Hii hapo iko kichwa cha habari na kuja kwenye topic yenyewe. Kweli bwana, mimi mzee Bibi pale mtoto mpaka pata njia na kwenye sofa kakaa. Kwenye sofa watoto wamejaa kibao kwamba yaani mtiti, yaani mpaka Bigi mimi namwangalia kwa hivi. Yaani mimi nilikuongea Bigi hapa ni Bigi mtoto kama watu 30 ndio nikamwona Bigi kwa kwenye sofa pale nakumfikisha. Oh, arudi sio kweli Bigi sio kweli. Kwa hiyo sio kweli bibi wewe. Naenda na ikasaba ile njia nacheza samaki. Kuna mwamba anaingia polini, Anapiga ndole la.
Anasachi.
Shati zake Chadema anaokota mwanao anaivuta. Sasa unajua mazingira ya kiuni na mimi siamuzi, najua mazingira nilipo. Kule mwamba anapokuruka ni bana kweli shaba kaitia vizuri tu. Kwenye kuchekecha sasa anavutia soksi je polini. Nikaa miziki pale. Gani nikajua kabisa kumbe kuna mzigo unaenda polini. Wale pap mimi kamgeukia sijageuka kwa nini nikamgeukia hivi. Kaambia boy, unaangalia basi.
Angalia na watu wa mazingira ya kula.
Kwa sababu kwenye daladala wanakula kwenye daladala zile ndole. Wanapiga mahesabu pale bwana huyu.
Mahesabu
hata kinishtukia. Vanga liwezi kuwa vanga. Unajua?
Ndio.
Ndio maana ukimwona mkongwe wa mndole kwenye daladala lazima awe na mapengo. Kwa sababu unampiga mtu hapa ushavuta simu kwa kuona huyu hapa, la kwanza inachopata ni kitasa au kichwa. Kwa hiyo unakuja kukutana na mapengo lazima, wao ndo wandole wenyewe.
Kwa hiyo mkongwe wa ndole kwenye daladala lazima awe Mapengo.
mapengo. Muhimu. Unajua?
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni mwanafunzi, kwa hivyo pia unataka jichekesha.
Unachekesha.
Na baba boy. Ikiwa tukifanya fangano na wafanyia.
Ndio.
Nikamtolea fungu la gari. Ndio umeona hii?
Unaona hii?
Hii mimi natoboa mashamba, natoboa kolomelo, mimi sijui kisi mangu mimi naiokota nachukua sababu. Kwa sababu ninachokuwa ni kutoboa ile ndio sipige kelele. Mimi simu yangu kaanza kudundika ile kadondoke hapa kadondoke hapa, sio unajua tena kija pale. Ona kija pale gombelezee ugomvi. Kwa imani kwa.
Wanawa mali.
Mwingine wa imani aichukue akupe sura mbaya. Mwingine wa imani sura mbaya ni poa.
Poa.
Kila mtu ana akili zake. Mwingine kula kashajidu, kashakula madivai, kasha noga, mtu kabomoka. Mtu wa kitambo kashakula sana kwa manini kashachaka sana manini kwa polini huko.
Kwa hayo ndio matukio mawili ambayo
sawa kwa yamenikia
yamekuwekea utimamu. Sasa kitu chengine ambacho labda ungependa sisi tujue, labda wewe muda mwingi ukipendi hicho kitu bwana, kwenye muziki wa Singeli kuna kitu kikitoka au wasanii wa Singeli au wadau wa kwenye muziki wa Singeli wana tabia fulani, waikiacha hiyo tabia muziki wa Singeli utazidi kwenda mbele zaidi ya hapa ulipo sasa hivi. Ni kitu gani ambacho unaweza ukashare na sisi?
Hapa mimi sasa hivi nakwenda kupa historia kifupi hapa kukuelekeza hapa kwenye mazingira. La kwanza kabisa sasa ni Wasingeli wana Kwa wote. Kwanza tujitahidi kubadilika. Unajua ile masuala ile piga makofi ile.
Piga makofi, kila msanii piga makofi, piga makofi.
Unakuwa wimbi, yaani watu sasa wewe sasa
Unaambia watu wapige makofi tu.
Ile inakuwa soko kwa mtu. Unajua watu wako pale wote wewe wamekutegea sikio, hawajakutegea. Wanatakiwa uimbe watu wakusikie.
Watu wakusikie.
Atakusikia muinue hisia zake. Yeye ndo acheze. Kama mtu mtu amekaa hapa mpaka kwa hapa zinakuwa zinauma na kwa soko kweli. Piga makofi, piga makofi.
Piga makofi, kila msanii akija piga makofi.
Piga makofi. Uongo. Tuimbe yani. Inua hisia za msanii. Yaani kama Dogo Nigi anavyoimba. Usikie sasa piga makofi.
Sasa mfano hapo tusimame kidogo kwa meneja Sura Mbaya. Huyu hapa pembeni yake msanii wako anaitwa Bwana Chido Mitungi. Chido Mitungi, umejifunza nini kutoka kwenye neno alilosema hapa Sura Mbaya, wasanii wabadilike hicho kitu, yani kipande anachoimba mwenzako na wewe unataka ukiimba, umejifunza nini hapo?
Da, kwanza nikushukuru kwanza maana watu wana bubu. Sema bwana wewe meneja kana bubu. Kumbe na mimi naongea, umesikia? Nijifunza vitu vingi sana. Ujue idea inakuwa inatusumbua, yani msanii unakuwa unapenda sana kuiga idea mwenzio kuliko wewe kutunga kitu chako. Kwa hiyo ukimwona bwana piga makofi, piga makofi, weka ipigishwe naye imepigwa na yeye tena nataka kesho na kesho kutwa ulipigishe kushinda kwa kwao ulitunga kwa kama hujiamini. Hiyo ipo yani. Sasa uongo na kila kitu kinajulikana, au sio bwana? Kikubwa kama chongea meneja kwamba changamoto hiyo tuachane nayo, tujue tu katika show tuna convince vipi mashabiki zetu kistaili zingine tofauti tofauti, yani zisifuatane fuatane, tunajua mwingine tunazunguruka na yeye tena kuja pale napanda pale vile wanakuchoka. Yaani kulikuwa nashinda kuongea na mashabiki wetu tunachoka mazingira kama hayo.
Sawa sawa, katika hiyo umeona sasa, huyu ni msanii anaitwa Chido Mitungi. Yeye Chido Mitungi bwana yupo na meneja Sura Mbaya kwa sasa hivi, naye tunategemea aje kufika mbali. Ana namba yake inaitwa usinishauri nini?
Ushauri kesi. Yaani 31 ushauri kesi. 31
Ushauri kesi. Unaona hiyo inaitwa 31 ushauri kesi. Tujiandae na namba hiyo ambayo ni namba ambayo baadaye inaenda kuwa kubwa kuliko unavyodhani, kwa sababu meneja Sura Mbaya ni mtu ambaye namuaminia kwenye kutengeneza jambo mpaka kalifanya jambo liwe kubwa. Ni moja kati pia katika watu ambao walifanya Sodo Cup ikakuwa kubwa zaidi ya hapa ilipofika. Maana Sodo Cup ni mechi ambazo zinapigwa kati ya wasanii na ma DJ wakicheza kwa mtanange wanaopiga. Kwa hiyo ni bwana ambaye ameorganize ule mtanange mpaka sasa hivi umezidi kuwa mkubwa, umeenda worldwide kidunia. Hapa mwana nani hapa?
Kapita Junior.
Anaitwa Kapita John, yani Kapita alafu John si mwanao?
Junior.
Kapita Junior. Kapita Junior. Hapa mwana Mabafa.
Mabava.
Bava.
Kimbia amani msalini.
Eh?
Mabava mzee wa kutia ndala.
Mabava mzee wa kutia ndala, umeona bwana? Dogo njoo sasa. Upo maskani afu unajificha.
Faraja Asmani.
Faraja Asmani.
Yako AKA
AK yako nani?
AKA Dula Mbabe.
Meneja anajua AK yako, ndio maana nakwambia hitaji AK yako. Wewe bwana, leo tuko Mwananyamala kumechangamka vibaya. Umeona pembeni hapo? Pembeni hapo kuna madada anapiga karata.
Unaona habari.
Na mimi gani zangu tatu sasa nije nicheze kabisa. Nikeni pembeni hapo tatu na kuja kucheza kabisa. Tuanze naye hapa. Hapa panaitwaje? Hapa uwanja huu wa Vegas, lakini kuna jina lake halisi, panaitwaje meneja?
Au hapo mtaa huu?
Mtaa huu.
Yes.
Unaitwa hivyo hivyo mtaa wa Vegas. Bwana, hapa tulipokaa hapo uwanja wa Vegas ule pale ni kunapigwa sana mechi za wasanii wa Singeli pamoja na maproducer wanakuja kupiga mechi hapa.
Ya, na vile vile ndio uwanja unaongoza kwa maligi. Vipi championi?
Na ndio uwanja ambao unaongoza sana kwa maligi.
Makawa. Bana kesho bana hapa mapema, kesho ni matarumbeta
Sasa
Eh?
Njoo kwanza hapa, tumekaribisha kupiga last card hapa.
Unaweza? Sasa ndo maskani yetu.
Mimi nimepewa tatu, na chukua tatu hapo.
Sisi tupo hapa
Chukua tatu. Sio hizo, atakupa tatu hapo.
Maskani nao.
Umeona? Sasa hapo wakati huku tunaendelea kupiga karata, ungetuambia kwenye mitandao yako ya kijamii tunakupataje?
Bwana
Kwenye mitandao yako ya kijamii hapo ungetutajia vizuri unapatikana vipi, watu wanakupata vipi?
Mitandao ya kijamii meneja Sura Mbaya, Instagram kote meneja Sura Mbaya. TikTok meneja Sura Mbaya. Meneja Sura Mbaya FB kote mitandao ya kijamii yote niandika tu meneja Sura Mbaya anakuja live pale.
Mbona kama nicheze mimi hapa naona? Mbona kama kalamba umeona? Wewe Spaza acheza tena. Mimi na kadi moja huko.
Wewe unarudi nyuma hii nane?
Hiyo nane narudi huko kwako. Unaona bwana? Mimi bwana kwenye mitandao ya kijamii unanipata mamen_producer, mamen dai. Pia kwenye mitandao yetu ya kijamii unatusearch Singeli Icon, Singeli Kijiwe, Instagram Singeli Icon, Facebook Singeli Icon, TikTok Singeli Icon, ingia YouTube search Singeli Icon. Nasubiria nimalize Singeli Icon Kijiwe bwana, karata yangu hii hapa. Wacha wazunguke hapa, mimi namaliza kabisa yani. Unaona hii karata?
Analamba mtu, mimi namaliza. Nyuma ya kamera tulikuwa na director Mbrazili, shoti za ajabu, shoti za umeme. Tuko maeneo ya Mwananyamala, tumemaliza leo hapa, tumefunga utamu kabisa.